Mkuu wa Jeshi la Magereza hapa nchini, Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka, amesema kuwa jeshi hilo halitamvumilia askari yoyote wa jeshi hilo ambaye atatumia nguvu katika kuwarekebisha wafungwa au mahabusu na kusababisha kifo ama ulemavu. Mkuu huyo wa magereza amesema hayo mkoani Morogoro wakati akifunga mafunzo ya uongozi daraja la kwanza ngazi ya sajenti namba 3 2023-2024 katika chuo cha KPF Kingolwira.
Aidha, nichukue nafasi hii kuonya na kukaripia tabia baadhi yenu vituoni kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wahalifu. Katika risala yangu ya mwaka mpya nilitoa msisitizo mkubwa sana kuhusiana na swala hili. Mwanzoni nilifikiri pengine tatizo ni uduni wa mafunzo tunayotoa. Nikaweka msisitizo kwamba tutoe mafunzo yenye ubora kwa lengo la kuwapa uwezo wa kutekeleza majukumu yenu ya urekebu kwa ukamilifu. Lakini naona bado mafunzo haya hayajaleta athari chanya katika utendaji wa maafisa na askari wa magereza. Katika siku za karibuni kumetokea matukio ya wafungwa kupigwa na askari na maafisa wa magereza yaliyopelekea baadhi yao kupoteza maisha ndani ya magereza na wengine kupata ulemavu na wengine kupata majeraha makubwa yenye kuumiza. Na hakika ninyi wahitimu mmetoka sehemu mbalimbali za nchi hii. Sasa kupitia kwenu, narudia tena, sitokubali afisa wa jeshi la magereza naoliongoza au askari kusababisha umauti kwa mfungwa au mahabusu. Sitoruhusu mfungwa kupata ulemavu ndani ya jeshi la magereza kwa kipindi anachotumikia adhabu yake au kuumizwa. Hatua ya kwanza ni kukufukuza kazi, ya pili kukukabidhi kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake.
Aidha, mkuu huyo wa jeshi la magereza hapa nchini amewaonya askari na maafisa wa jeshi hilo ambao wanashawishi vitendo vya kutoa na kupokea rushwa kwa lengo la kutoa huduma kwa wananchi.
Kwa hiyo nachukua fursa hii kupitia ninyi mnaohitimu leo kuwaonya maafisa au askari wa jeshi la magereza ambao wamepewa jukumu la kuwahudumia wananchi kuacha tabia ambayo imeanza hivi karibuni ya kushawishi kutoa au kupokea rushwa. Kuna askari tumemfukuza kazi wiki iliyopita kwa kuchukua shilingi 720,000 kutoka kwa mwananchi kwa ahadi kwamba atamsaidia mwanao apate ajira ndani ya jeshi la magereza. Hii sio tabia nzuri. Utaratibu wa namna ya kuajiri askari unaeleweka na uko wazi kwa kila mwenye sifa aliyekidhi vigezo na masharti kuomba na kupata nafasi. Sasa hii tabia ya kusema kwamba nipe fedha nitakusaidia mwanao aingie jeshini inatoka wapi? Kwa hiyo tumemfukuza. Na kuna wengine ambao nao wameanza tabia ya kudai rushwa ili ndio wahudumie wananchi. Taarifa nimezipata, uchunguzi unaendelea dhidi yao, na ikithibitika nitawachukulia hatua kali za kinidhamu.
Kupitia risala yao, wahitimu hao wa kozi ya uongozi ngazi ya sajenti iliyosomwa na Sajenti Victor Ayo wamezungumzia baadhi ya changamoto zinazokikabili chuo hicho cha KPF Kingolwira, ikiwemo upungufu wa mabweni, uwanja wa mazoezi pamoja na upungufu wa madarasa, huku mkuu wa chuo hicho Samuel Mwakatika naye akielezea namna mafunzo hayo ya miezi mitatu yaliyotolewa tangu Januari 25 mwaka huu, ambapo jumla ya wahitimu 439 wametunukiwa cheo hicho cha usajenti.
La kuhakikisha chuo KPF Morogoro kinapata maji ya kutosha kwa kuchimba kisima. Hata hivyo, maji hayo yana chumvi na magadi, hivyo kupelekea kutofaa kwa matumizi ya kunywa na kupikia. Tunaomba chuo kichimbiwe kisima kirefu cha maji baridi. Hii itasaidia kupunguza gharama kwa chuo na jeshi kwa kununua maji safi na salama pale chuo kinapopata wanafunzi wa kozi mbalimbali. Hii itasaidia kupunguza adha kwa maafisa mkwaju askari na familia zao kuhangaika kutafuta maji baridi safi na salama kwa matumizi ya kila siku. Upungufu wa mabweni, vitanda na magodoro. Chuo KPF kina uhaba wa mabweni, kwani yaliyopo sasa hayakidhi kubeba idadi kubwa ya wanafunzi. Vile vile baadhi ya magodoro yaliyopo yanahitaji kubadilishwa kwani yametumika muda mrefu. Hivyo tunaomba kufanyike utaratibu wa kuongeza mabweni mengine na yanunuliwe magodoro mapya. Kiwanja cha gwaride. Chuo KPF Morogoro kina changamoto ya uwanja wa kufundishia masomo ya uwanjani, yani kwata, pamoja na sehemu ya kufanyia gwaride, kwani viwanja tunavyotumia hapa chuoni kwa sasa ni vya vumbi. Tunaomba kijengwe kiwanja kipya kwa ajili ya gwaride. Upungufu wa madarasa. Chuo hakina madarasa ya kutosha, hivyo tunaomba chuo kiongezewe madarasa. Afande mgeni rasmi, tunashukuru kwa kuacha shughuli zako na kutenga muda wako ili kuja kujumuika nasi.
Afande mgeni rasmi, naomba nikufahamishe kuwa askari wanafunzi hawa katika muda wote wa mafunzo wamejifunza mambo mbalimbali kwa nadharia na vitendo kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kiutendaji wanaporudi vituoni mwao. Katika mafunzo hayo wamejifunza masomo katika nyanja mbalimbali zikiwemo za utawala na uendeshaji wa magereza, sheria zinazoongoza jeshi letu la magereza, uongozi na utawala bora, ustawi wa jamii, urekebu, usalama magerezani, usimamizi wa wafungwa, afya ya jamii, gwaride, upigaji wa shabaha na medani za kivita. Aidha, wahitimu hawa wamefanyiwa upimaji kwa kufanya mitihani kwa kila somo darasani. Vile vile wamekuwa wakifanyiwa tathmini ya mienendo yao ya kila siku tangu walipoanza mafunzo haya, na pia walifanyiwa tathmini kwa njia ya mahojiano.
Kwa majina naitwa Sergeant Abdallah Selemani Abdallah, ni sergeant wa Jeshi la Magereza. Kuzungumzia kwa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kwa kutufikisha salama na kuweza kuiona hii siku pia. Cha pili nimshukuru kamishna wetu jenerali wa magereza Afande Mzee Ramadhani Nyamka kwa kuweza kutuchagua na kututeua kufika kuhudhuria mafunzo haya mpaka leo mwisho hii tunahitimisha mafunzo haya, na mimi nikawa kama kiongozi niliyechaguliwa kwa ajili ya kuongoza wenzangu, na leo nimevishwa cheo kwa niaba ya wenzangu mimi. Kwa hiyo niseme asante na namshukuru sana Kamishna Jenerali kwa kuweza kufanikisha jambo hili. Haikuwa kazi rahisi. Mafunzo ni magumu kama mnavyoelewa waandishi wa habari, sio rahisi kumaliza kwa sababu tulikuwa wengi sana na bahati yetu mmoja hakufanikiwa kuhitimisha mafunzo haya. Kwa hiyo niseme asante Kamishna Jenerali na.
Rajab Mokiwa, Moka Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.